Jibu kwa wewe. Hivi bodaboda hajafika hapo bado?
Hmm?
Bodaboda hajafika?
Bodaboda gani?
Bodaboda nimeongea naye hapa, nataka niende naye mjini. Sasa akafika. Sasa nimejisikia oni oni hapo. Oh. Ah. Vipi? Toka nje, zurura zurura, Mungu akuone. Funga funga ndani ka utumbo bwana. Zurura zurura kidogo, Mungu akuone.
Wewe mbao hujazurura.
Mimi ndo nataka nitoke hapa nikazurure. Wewe uone natafuta bodaboda. Bana nitoke hapa nikazurure.
Yaani
Nini?
mimi naona hapa hata kabisa nikisema nitoke mambo hatakuwa shwari kabisa.
Kwa nini?
Mimi si nimeonyeshwa,
Umeonyeshwa nini?
yaani nimeonyeshwa kabisa bwana kinachoenda kutokea mbele. Yaani siku ya leo hii siku yangu ya kujichunga sana, yaani kujichunga mno, la sivyo chochote kitu kinaweza kikatokea.
Sijakuelewa.
Ah, wewe unavyouliza mimi nimelala. Yaani mimi hapa nimelala na nimepiga windo akili yangu siwezi nikatoka.
Kwa nini?
Nimeoteshwa.
Umeoteshwa nini?
Yaani nimeoteshwa kwamba kuna janga. Janga linakuja.
I see.
Mimi si nimelala hapa naona mauzauza tu mpaka nimeshtuka. Na si unajua sisi watu wenye majina ya manabii kwa kuna vitu vinakuja. Unaelewa eh? Kwa ukikaa ukipiga windo hapa unajua hapa. Wewe fikiria huu mchana afu mtu unaota vitu kama hivi. Ingekuwa usiku sawa, unaweza ukasema labda sijui nini labda nini. Huu mchana kiusingizi tu cha muda mfupi ndio hivyo maono yamenijia. Unaona kabisa
Una maono
maono mimi nayo.
ambao umeona nini?
Yaani kama yaani mauzauza tu, ajali sio ajali, yaani vitu tapeli nini, vita vimekithiri.
Kuona mashetani.
Ah, mimi naona mbali mwanangu, afu mimi nina vitu. Yaani usinione hivi, mimi nina vitu.
Kuona utakao mganga.
Niwe mganga vipi? Yaani mimi naishi kupitia maono kama hivi. Nilichokiona hapa ndo nakuwa na take care.
Okay.
Au una suggest niwe mganga?
Hapana, sina nilichosikia.
Umeona sasa kama hivi inaweza labda isiwe mimi. Kawa wewe hutaki kutoka.
Usikwambia.
Sasa mtemo watu tunaoneshwa hivi. So labda eti hilo tukio linaweza likakukuta wewe. Labda mwenzio.
Ndio.
Ndio maana umeona nimeshtuka hivi, nimetulia kidogo, wewe umekuja. Umekuja.
Usha kumuokoa nani kwenye ajali kama hizo?
Kumuokoa vipi?
Yaani kwenye maono yako yani, au ndo la kwanza leo hilo la kwangu mimi? Okay. Kwa hiyo siruhusi kutoka.
Kwa hiyo usitoke nanga.
Okay.
Usitoke.
Sawa.
Una shilingi ngapi? Una shilingi ngapi?
Ndio nilikuwa natoka hapa naenda kuchukua hela, kuna kama 1,600,000 ya kwangu nilikuwa naenda kuichukua, ila basi tuachane nayo.
Basi hapo sina hata hela.
Na ndani unga umeisha pale, mchele umeisha. Sema ngoja nitasikilizia mpaka Jumanne hivi. Ngoja tusikilizie mpaka Jumanne, mimi nitaenda kuichukua. Leo si Alhamisi, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne.
Ah, wewe waweza wakagaili, wewe uache mpaka siku zote waweza wakagaili.
Hela yangu muda wote sasa yote naenda kuichukua dukani. Sio kusema labda sijui wapi.
Ah.
Hiyo dukani hiyo. Hata nikimwambia na anitumia anaweza akanitumia, ila sitaki. Nitaenda kuchukua tu mwenyewe. Basi leo mimi sitoki.
Kwa sasa tunafanya mlo.
Kuhusu mwa nini tena hapo na mtu hataki kutoka mtu.
Sasa tutakula nini nani?
Sasa tunakula nini? Si ili tule, si lazima tutoke. Huwezi jua mtu anatoka nje hapo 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 nje unajikwaa unakufa. Ajali popote, ni kama mtu unaamua kujikinga sasa unajikinga. Yaani mimi hapa ndo hapa hapa. Kama nitakufa nimelala hapa hapa. Ndani kwenye siingii.
Na muda mwingine haya maono yanaweza kaa sio kwa pande zote mbili. Hii ya mtu baki inaweza kaa hata jirani
Anaweza kaya mtu baki. Ah, sasa hiyo inaweza ikawa mimi. Hiyo inaweza ikawa mimi. Ngoja tusimame humo humo tu.
au mimi. We nenda.
Hiyo tusimame humo humo kwa sababu mimi nilichokuwa nakifanya niende nichukue hela. Sawa. Alafu ile nyingine uliokuja kuniambia wewe una shida ya 400,000 umesema ndio nikupe. Ila basi achana nayo.
Hiyo nenda, hiyo inaweza kaa inanitokea mimi.
Ah, basi tuyaangalie maono. Unajua mauzauza nayo bwana haya. Yanakujaga kwa sababu haya.
Sikiliza, wewe unaaminije ndoto za mchana? Yaani ndoto za mchana nani amekutuma uamini ndoto za mchana?
Yaani mimi sio swala hapo, sio kuamini. Wewe unaona mbali. Yaani unajua unaona mbali kuna vitu na watu wengi. Na nyinyi watu wa kuoteshwa ndio lazima tuheshimu. Yaani vitu vya kuoteshwa oteshwa hivi lazima tuheshimu. Mimi siwezi kutoka kwa kweli. Mimi nitaenda Jumanne tu basi siku sita tu hizi. Siku sita sio.
Au sikia wewe
Na mimi uzuri wake si niko kwenye diet. Uzuri wake ndio hicho, niko kwenye diet kwa sababu usiku mimi na kipande cha epo nalala. Kesho tena usiku kipande cha epo nalala, na mimi nina maepo matatu hapo. Kwa siku sita natoboa.
au mimi niende mimi sisi dukani.
Wapi? Ajali. Na changamoto ni ajali kwenye kutoka. Na sio usiku kutoka.
Mbona ngao unaamini kweli? Unaamini kweli hizi ndoto?
Kwani aliyesema nani? Ama atakiwa aaminiwe nani?
Mimi nimesema, lakini sio eti jambo la kusema eti tunaamini kweli serious kweli vitu hivi vya kupita hivi mchana. Usikute labda njaa ilikuwa inanipelekea hivyo. Au wewe unaonaje?
Yaani kumbe wewe maono huna.
Mimi sikuweweseka, nasemaga unaweweseka tu mchana.
Kweli umeweseka. Sio kusema labda umeona mauzauza labda mashetani amekujia.
Tusichukulie upande huo, ndio hivyo tunakuwa tunatishika, mtu unaogopa. We fanya nenda mwanangu.
Kwa hiyo hamna kitu chochote ambacho kilicho itakuwa ndoto tu kawaida.
Amna kawaida tu hizi.
Uvivu wa mchana.
Njaa labda, unajua. Afu hata hivyo unajua nilikuwa nafikiria hapa natoka tena kwenda huko na kwa mambo mengi. Unajua mwili wangu kidogo uchoka mwanangu.
Umechoka.
Unaona?
Si.
Kuhusu eti wewe hapo wewe ingia.
Hapo mimi niende sasa.
Kama
Kwaona hiyo 400,000 nikikupa au unailipaje ilipaje? Au nikupe tu inakuwa yako, yani umilipe.
we nikopeshe, ila tutaangalia sisi tupo wote hapa.
Ndio nakuuliza, ndio nikikupa hivi upo wote wapi?
Sisi tupo hapa.
Nikikupa wewe unatakiwa utoke hapa. Sababu kuna siku utakuja kuniambia mimi natakiwa niuliwe, nishakuona. Sababu hivyo vitu vyako ulivyoanza navyo. Yaani kama nakupa hiyo hela unatoka.
Sasa mimi naenda wapi?
Serious. Na kama nisipokupa hiyo hela basi naletea kesho nikidamka asubuhi tunaenda wote sokoni. Utaki kufanya kazi sokoni, wewe angalia pa kuishi. Hata kama ndugu yangu sasa tuwezi tukaishi kwa staili hiyo. Maisha kutafuta sio kutafutiana.
Sasa mimi nitaenda wapi na lakini?
Sokoni. Sasa ndio maana nasemaje? Nikikupa 400,000 uniambie unailipa lipa vipi?
Mimi nitaka niongezee nibadilishe simu. Unaona? Alafu mimi nikiwa na simu mbona vitu vinawezekana.
Wewe kumbe hiyo hela ulikuwa unataka kubadilisha simu? Simu yako ina tatizo gani?
Boss, unajua sasa hivi simu zenye nanili. Sawa kweli unaona? Unaona simu
Simu simpe.
mpya lakini so yani unajua ma iPhone manini unajua. Hata kuna mwanangu anao hiyo ya kwake.
Mimi nina maono.
Bado mpya mpya.
Mimi nina maono.
Mauza uza.
Na maono. Mimi nimeona hivi. Ukiwa unatumia simu za smartphone unaweza usipate mtoto. Yaani unatakiwa utumie vitochi, viswaswadu hivi ndio simu zako ambazo unatakiwa utumie kwa muda wa mwaka mzima. Na tuheshimu maono. Yaani hiyo uza. Uza, nunua kiswaswadu, hela tuongezee pale gengeni.
Au hiyo lakini
Wewe uza hiyo. Ile sikupi.
ile unipi tena.
Ile sikupi, ile tunawekeza pale gengeni, na hiyo ukiuza tunaongezea gengeni. Kwa hiyo hela yako ikiwepo gengeni pale utakuwa na hasira kuliko ikiwa hela yako peke yangu itakuwa dhuluma wewe utaiba, utafilisi genge kwa sababu hela inakuuma. Lakini ukiuza simu hela yako tukiweka pale biashara itaenda vizuri. Hilo unaonaje?
Unakuwa muuza genge.
Poa. Nanga.
Oh. Ulikuwa?
Ah, nilikuwa hapa nje kuna mazingira nilikuwa na seti hapa.
Ah. Vipi?
Sema sasa hapa.
Unga upo, dagaa lipo, gesi ipo, fanya mambo yako.
Ah, umesikia?
Oe, na kitunguu tena. Nitoe mimi hela. Mafuta kula si hapo.
Ya, kila kitu kipo najua.
Nini sasa?
Kila kitu kipo najua. Lakini sasa kuna mazingira fulani kwa
Ah, mimi hela sitoi kwa kweli. Nisikuongopee Musa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Januari ukiangalia vizuri kama ina siku 60. Ukikaa vizuri kama ina siku 90, haieleweki. Ukikaa vibaya ina siku 120. Januari haiishi. Ukisema utumie hela bila mahesabu unaumia. Lazima uwe na mahesabu ndio uweze kuitumia hiyo hela, la sivyo unafeli.
ni kweli, ni kweli, ni kweli. Lakini sasa kitu ambacho nachozungumzia mimi sio masuala ya kula wala masuala ya hela. Sawa. Hapo kuna mazingira fulani hivi nilikuwa naweka sawa hapo. Nimeongeana na simu hapa sasa yamekaa vizuri.
Ah, basi kwamba
Ah, sasa unajua basi tuko wenyewe. Tuko wenyewe. Alafu kwa mazingira yenyewe lazima kati yetu mmoja apungue.
Musa unataka nini?
Ni issue tu ya msingi. Alafu kishikaji nini mbona poa.
Ehe.
Kwa sababu mimi na wewe tunakaa watu wanaume, unajua? Kwa hiyo kama wanaume tunatakiwa tuongee mipango ambayo tunaelewana. Sasa mimi hapa kwa kuna kipengele hapa saizi alafu kwenda sehemu hivi inakuwa sio kweli. Mimi hapa nimemcheki Tito pale. Nimemcheki Tito kama vipi wewe utaenda kule.
Kufanya
Wewe utaenda kusizi kule, mimi nije na mama mtu hapa.
aje maisha haya.
Yaani Tito nimeshampanga. Mimi Tito nimeshampanga akasema fresh anaacha mlango wazi pale.
Ah.
Mimi mama mtu sasa hapa nakwambia yuko njiani. Hapa si niko naongea naye nje hapa. Kwa Tito pale nimempanga, kama sio pale kwa Tito basi hata kule Mapongo pale studio pale Maemba pale yupo.
Mimi nikalale kwa Tito. Ah, nikalale studio kwa Pongwa.
Sasa si kwa sababu hawezi kukaa siku mbili. Yaani akizidi sana siku mbili. Yaani kwa mfano hata
Ah, mimi kwanza Pongwa mwanangu. Yaani katika wanangu Pongwa wa mwanangu.
ndio maana nimemcheki.
Katika watu waliowahi kunisaidia na wanaendelea kunisaidia mawazo, fedha, kila kitu, Pongwa.
Yes.
Sijai kupingana naye.
Ndio maana nimemcheki kasema poa utawala.
Sio, unanielewa? Ila kuna muda hata kama mgumu kiasi gani, ila kuna taarabu zinafundisha.
Ah, Bongo nimemcheki.
Fadhili fadhili mbuzi, binadamu ana mauzi. Kumfadhili mfadhili mbuzi, binadamu ana mauzi. Musa, wewe wakuniambia mimi nitoke hapa nikalale kwa Tito, nitoke hapa nikalale studio kwa Pongwa, mimi
Yaani si nani emergency afu mama mtu unajua hapa nikisema leo nimkose, anasafiri yule, ana siku mbili tu za kukaa hapa. Kwa hiyo kama yani kama anaweza akaja, anaweza kala leo au na kesho. Yaani kizidi sana na kesho kutwa basi.
Siku tatu.
Basi yani hiyo unaweza kama tena mimi hapa nimeweka tu kwa sababu yule aliponielekeza ana haraka anaondoka. Na nikimkosa hivi ndo basi tena. Na mimi mazingira ya kwenda hapa.
Wewe kwenda kulala gesti na mama mtu wako kuna shida gani?
Muona gesi, mambo ya gesi unajua lazima saa 4. Kwa hiyo unaanza kubongea, unalipa hela nyingine, alafu mimi sielewi. Lakini sasa imekuwa utawala kwa sababu gani? Hapo wewe si unaondoka. Asubuhi unakuja mama mtu anapika. Anapika utawala, usiku unakula kama sasa hivi alafu unaingia pale studio au
Naondoka. Hapa kwa nani Musa hapa?
hapa siku yetu tunaishi.
Hapa kwa nani?
Hapa si mimi tunakaa.
Kwa nani?
Hapa si nani hiyo nyumba ya kupanga hiyo.
Kwa nani? Kwa nani?
Wewe ndio unalipa kodi.
Usha kulipa kodi?
Mimi si bado mazingira yangu nimeupanga.
Ushawahi kulipa kodi? Unajua mwenye nyumba nani? Unajua mwenye nyumba mimi nimeongea naye nini? Unajua mimi nalipa kodi ya miaka mingapi au ya miezi mingapi? Unajua mimi hela napataje pataje? Yaani mimi kwangu nimekukaribisha wewe mwanangu, mshikaji wangu, nikaona kabisa mwanaume mwenzangu unatetereka, mwanaume mwenzangu unaibika na kupiga tagi.
Sasa haya watu wanasikia.
Wewe tena hapo unanipanchua. Nende nikalale kwa Tito mdogo wangu mwenyewe kabisa. Mimi nimemshauri maisha, leo naacha kitanda changu, naacha vitu vyangu, naenda kulala kwa mdogo wangu Tito. Ukaona itoshi, nitoke hapo niende nikalale studio kwa mwanangu Pongwa.
Mungu bwana nimemcheki, sio kwamba kama mind. Nimemcheki kasema poa. Tito mwenyewe kasema hapa naacha mlango wazi. Kwa hiyo wewe ni kitendo cha kusema kama unaenda au kule, kwa sababu ni option ziko mbili.
Niamue kama nalala studio au sasa.
Sehemu moja tunapiga simu tunazuia.
Mimi kwanza nilichopenda we fighter. Hicho nilichopenda kwanza, ulitengeneza mazingira mapema. Alafu ulivyotengeneza mazingira mapema muda wote ukaona kabisa pakinanuka, si ndio? Hiyo mimi nilipenda. Ila sasa ulichofeli wewe, wanaume tunapofanya vitu vyetu tunakuwa na options, plan A, plan B na C. Kwa changamoto yako ulikuwa na plan A, lakini kwenye kufight ukatengeneza plan hizi ya tatu umefeli, hujifikiria, kwa sababu wewe mchongo wako kulala na mama mtu hizo siku tatu siku mbili. Kwa plani yako ya kwanza ikawa kwa Tito, kakwambia yende. Plani yako ya pili ikawa kwa Pongwa, kakwambia yende. Plani ya tatu ulitakiwa uwaze wewe, mimi nakubali au nakataa. Kama nakubali fresh, kama nakataa inakuwaje? Hiyo ndio ilitakiwa uwaze kama mtoto wa kiume.
Sasa mimi sinaona familia kwa sababu tupo wote hapa muda wote.
Ah, familia huwa hatuna, huo familia hatuna. Wewe Mnyarukolo, mimi Mluguru, wewe mtu wa Iringa, mimi mtu wa Morogoro, huu udugu hatuna. Hatuna kabisa. Wewe Mhehe babu. Hatuna kabisa, mimi Wakaya hatuna. Mimi Matombo, wewe hapo kwenu Iringa, si Igunga, si wapi huko. We mimi hapa magimbi, mimi hapa miogo ndo vitu vyangu, we mbwa.
Mimi asili yangu, lakini mimi mwenyewe nimezaliwa na
Nisikilize, oya wewe nisikilize. Hizo. Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu. Mimi kiukweli siwezi kupacha kwangu. Sawa eh? Siwezi kupacha kwangu kwa sababu ujinga kama huo na kitu kilichonifunza kumfadhili mfadhili mbuzi binadamu ana mauzi. Ni kweli ningekuwa nimemfuga mbuzi hapa unamlisha mbuzi, ningemnywa mchuzi.
Umesikia? Basi sikia. Anakaa basi akae siku moja, hali tu leo, kesho anani.
Sio siku moja. Yaani umesikia nilichojifunza mimi hapa. We Musa, hata mwenyewe hapo huwezi kukaa.
Yaani at least
Huwezi kukaa kwa sababu kuna siku naamini tutakuja kugombana, wewe utadai vitu. Hujanunua hata kijiko. Ila kwa system hii yani mimi nilale nje. Wewe ulale na demu wako siku tatu, alafu unaongea bila uoga eti nenda kwa Pongwa. Kweli?
yaani hapa mimi unajua, ngoja nikwambie kitu.
Utaniambia nini kweli?
Sisi tumetoka mbali.
Sikia, ile begi langu la sport la blue, ekea mle nguo zako. Chukua na zile sendo zangu unazozipenda, vaa, angalia kama kuna laba nyingine itakutosha, chukua, wewe sepa. Sijui unanielewa mwanangu?
Sasa hiyo issue ndio issue kuzungumza hiyo.
Mimi nakuchana wewe mwanangu. Kwani kuna mishe yote unapiga?
Mimi si bado nasikilizia harakati.
Unasikilizia. Sasa wakati unaweza kusikilizia nini mkoa, pikipiki huku simu zinaita hizo hizo zinaita.
Kwa mwanangu nirudi Moro.
Wewe unataka kujua? Au barida unaweza kadanda hapa hapa wana sokoni. Ehe. Kwa Tito au kwa Pongwa. Yaani hapo change sasa. Bwana Tito nakuja mimi siku mbili tatu, au Pongwa nakuja mimi kusikilizia huku nasikiliza hizo mishi. Au unasemaje katika hilo?
Basi sikia mimi kama vipi? Na cancel kwa mama.
Yaani ulichobugi wapi nisikilize?
Cancel.
Sisi wanaume Musa, na tunaweza kusaidiana kwenye hali yoyote kwa muda wowote.
Mambo sio mengi.
Sio, unanielewa? Mimi ungeongea na mimi vizuri. Mimi sishindwi wewe Musa kukupa 30,000. Kalipia pale room 10,000 sishindwi. Ila wewe ulivyokuja kama unaniweza. Yaani umekuja umeniletea utawala wa mabavu. Sasa mimi chumbani kwangu na 55 ile na PS ile 5. Sio, unanielewa? Wewe utakuja kusema vile vitu tumechangia staki. Sio, unanielewa? Ili kuepusha vitu kama hivyo. Musa sepa, mimi mwanzo najijua. Najijua vile vile. Yaani mimi kuna muda kama namshtakia Allah, muongo, mimi mwanga. Nione hivi hivi mwanangu, mimi mwanga. Yaani mimi nione hivi hivi mwanangu, yaani kuloga kwenye jambo dogo kitu cha kawaida. Mimi napiga simu kweli, simu zinaita, ikwambia simu zinaita zinaita. Alafu mimi simu zangu haziiti kibwege. Chukua begi lako mwanangu usepe.
Basi sikia wewe ni jana hiyo 30 basi.
Chukua begi lako usepe, ungeanza hivyo vitu vyote vingekuwa vimeisha, afu mimi ningefanya. Wewe sepa. Mimi sikukuta hapo Musa, naoga.
Nanga kwa serious?
Hiyo serious mwanangu.